Nataka Yesu akukutanishe na watu watakao kuinua, na watu watakao kuvusha.
Amina. Amina.
Hebu sema Yesu, nikutanisha na Petro wa kwangu.
Amina. Yesu, nikutanisha na Petro wa kwangu. Yes, makofi na vigelegele kwa Yesu. Shangilia mahali ulipo. Amina.
Lazima ukutane naye.
Amen.
Wiki hili kabla haijamalizika, kuna mtu atatumwa kutoka kijiji cha mbali.
Ndio.
Kuna mtu utaongozwa kufika kwake.
Amina.
Kuna mtu utakutana naye ambaye atakupa hatima yako, namna ya kufanya na namna ya kusonga.
Amina. Amina. Amina.
Ni maombi yangu Yesu akukutanishe nao katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Siku imefika kipindi sasa, kuna wahubiri wanakuambia tusihubiri mafanikio.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Ni kweli mafanikio hatuwezi kukupa hapa, lakini mafanikio yanaanzia rohoni.
Amen. Amina.
Kila kitu kinaanzia rohoni.
Amina.
Hiyo yeboyebo aliyovaa mzee huyu, kabla hajaivaa kwenye ulimwengu wa roho alishaivaa.
Amen. Amen. Kabisa.
Hilo dera ulilovaa kabla hujalivaa lilishavaliwa kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. Amina.
Kinachokuja kutokea sasa ni kwenye ulimwengu wa mwili unakiona.
Amen. Kabisa. Yes.
Hii kiatu niliyovaa hii, kabla sijaivaa ilishatokea kwenye ulimwengu wa roho, kwamba tarehe fulani, siku fulani itafika kwenye mwili ataonekana amevaa kiatu, lakini ilianzia kwenye roho.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Yes.
Kama uko vizuri sana, ukisoma hata kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mambo mengi alikuwa anaonyeshwa kabla hajatokea.
Amen. Amina.
Akiwa kwenye kisiwa cha Patmo anaonyeshwa jambo kabla halijatokea.
Amen. Amina.
Leo hii unaambiwa usihubiri mafanikio, mtu akafanye kazi.
Amen. Kabisa.
Mtu anafanyaje kazi wakati rohoni amefungwa?
Haiwezekani.
Ana uhuru wa mwili lakini roho ametekwa, roho ameshikiliwa.
Amen. Amina.
Lazima ile roho ambayo inamletea mafanikio iwe huru kwanza.
Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Unaposikia kwamba kuhani Sila alogeki, manake roho ndio inamlinda.
Amina.
Saa nyingine unaweza kukuta mimi na koroma tu nyumbani, lakini wachawi wakija wanasema tulimkutana na kuhani Sila getini akatutandika kweli kweli.
Amen. Amina. Amina.
Anajiuliza lini tena mimi nikawatandika?
Amen.
Kumbe yule mtu wa ndani ndio napolala mimi, mtu wa nje, wa ndani anainuka anasema usiguse hapa, ukigusa mimi na wewe.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amina.
Wachawi wakitua wanakutana na kuhani Sila wa ndani amesimama analinda.
Ndio. Amina. Amen.
Wakijaribu kuweka mkono, mkono unabondwa.
Amina. Makofi kanisa, shangilia wamama, vigelegele kwa Yesu. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Hiyo ndio siri ya kazi za Mungu.
Amen.
Paulo anasema tunautesa mwili ili roho ifanye nini?
Amina. Iokolewe.
Iokolewe.
Amen.
Ni bora uteseke kwenye mwili lakini uwe mzima kwenye roho.
Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Mafanikio yanaanza katika roho.
Amen.
Mwambie jirani yako mafanikio yanaanza katika roho. Kama hutaki kuamini, angalia mzee Gayo alikuwa ni fukara lakini alijitoa kwa kile alichokuwa nacho.
Kabisa. Amen.
Nini kinatokea? Paulo, Yohana anamwambia ufanikiwe kama roho yangu ifanikiwavyo.
Amina.
Paulo alifanikiwa kwanza rohoni.
Amen. Yes, makofi kanisa, shangilia wamama, wapi vigelegele kwa Yesu.
Ndio maana mtu aliyefanikiwa rohoni hana wasiwasi.
Amen.
Hana pressure sijui na magari, sijui na manyumba.
Kabisa.
Yeye tayari alishavimiliki toka yuko rohoni.
Amen.
Anasubiri tu vitokee mwilini.
Amina.
Kuna watu wanababaika, wanatafuta kuolewa, wanafanya, lakini kuna mtu tayari rohoni alishamuona mume wake, anasubiri tu mume aje.
Amina.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Tunakuelewa baba.
Sijui kama unanipata vizuri. Muulizeni habari za Yesu. Anakutana kijana ambaye ana mali kila kitu, anamuuliza hivi nafanyaje ili niweze kuona ufalme wa mbinguni?
Amen. Amina.
Anamwambia umezishika amri.
Yes.
Anasema hizo toka nikiwa utotoni.
Amen.
Mi baba yangu alikuwa ni katekista, alinifundisha na nimnazo mpaka kufa kwangu.
Amina. Amen.
Akamwambia sasa sikiliza, Umebakisha moja.
Yes.
Kauze ulivyo navyo, uwagaie maskini.
Yes. Amina.
Yule kijana hakujibu neno.
Amina.
Alichomoka pale akaondoka.
Yes.
Kwa sababu utajiri wake aliupata kwa njia za uganga.
Amina.
Sasa unautaka ufalme wa Mungu, lakini una utajiri ambao umekamata nyota za watu, umezichukua.
Amen. Amina.
Sasa wale wanafunzi walioambatana naye wakina Petro akamwambia, sasa inawezekanaje hii issue hii?
Amen. Amen.
Sisi tumeacha vyote alafu unatuambia habari gani tena?
Amen.
Akamwambia ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa mbinguni.
Amen. Amina. Amina.
Sasa hapa ndipo naanza subira ya watakatifu.
Amen.
Walokole wakakataa utajiri.
Kabisa.
Wakasema utajiri huwezi kuona mbingu.
Amen.
Sio utajiri wa Mungu.
Amen.
Utajiri ambao Yesu aliusema ni ule ambaye mtu ameupata kwa makandokando.
Amen. Amina.
Ameupata kwa nguvu za giza.
Amina.
Ukiupata kwa Yesu, ufalme wa mbingu ni wa kwako.
Amina.
Ukiupata bila kuiba nyota ya mtu, ufalme wa Mungu ni wa kwako.
Amen. Amina.
Sasa usije ukajaziwa makande ukaanza kukataa utajiri wa Mungu.
Amen.
No.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Nataka maombi yangu kila itwapo leo namwambiaga Yesu, pale nje pale hatuna parking.
Amen. Amen. Kabisa.
Hawa tunavyowaona magari yanayokuja, hawa tunaowasalisha, mbona naona Yesu anataka kumimina baraka za magari.
Amen. Amen. Amina.
Tutapaki wapi?
Wapi?
Anasema ongeza bidii upate eneo, eneo la kuabudia, tupate na parking.
Amina. Amen. Amina.
Mtu atakapokuja mpoke na paki la kwake, Urio na paki la kwake, Kwani Maiga na paki la kwake.
Amen. Amina. Amina.
Yaani tunakuwa na parking ambayo haijai.
Amina.
Mara nyingi hata Kwani Maiga anasema tumejibana bana hapa.
Amen.
Ukipewa gari yule akapewa, tutapaki wapi? Tunaanza kuambia tunafunga barabara.
Wapi? Amen.
Unaona tunavyojiwekea mipaka wenyewe.
Amina baba.
Pate kwanza eneo katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Sawa si sawa?
Ni sawa kabisa.
Sawa si sawa? Gusa jirani yako mwambie ni sawa kabisa.
Ni sawa kabisa.
Soma Isaya.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 45 na mstari wa 3.